Na kama njia moja ya kudhibiti mimba za utotoni katika kaunti ya Kajiado, shirika la Men Engage Kenya Network limeanzisha mpango wa kuwahamasisha wazazi kuhusu malezi bora. Wazazi hao wanahamasishwa kuhusu elimu ya afya ya uzazi, namna ya kuwasiliana na mabinti zao pamoja na mbinu za kukabiliana na mihadarati miongoni mwa vijana ili kusaidia kudhibiti mimba za utotoni ambazo zimetajwa kukithiri katika kaunti hiyo ya Kajiado. Hatua hiyo inajiri baada ya kubainika kwamba Kajiado ni miongoni mwa kaunti ambazo zimeathirika pakubwa na mimba za mapema.
Kuonja hiyo keki, si ndio?
Ningependa niwasalimu. Hamjambo.
The National Chairman and Executive Director. Alafu
Ukiona statistics zenye ziko kwa hii nchi, 12, 11, 13 children having babies, it means kuna pahali kama sisi wazazi tulilegeza. Na kulegeza sisemi lazima mtoto achapwe. Kuna masuala ingine yenye tungefanya vizuri hatungekuwa penye tuko saa hizi.
Mkwe mstari wa mbele kutetea haki ya watoto wasichana. Kwa sababu hapa Kajiado msichana anakeketwa ni miaka 9, 12 anaoleka. Kisheria utakuwa umedhulumu haki ya huyo mtoto msichana.
We are going to have parents who are empowered to discuss with their children on sexual and reproductive health so that they can be able to get the correct quality and correct information.
We want to have health workers being the advocate of saying no to the teenage pregnancies in Kajiado. And that is why we are coming also as National Nurses Association of Kenya to support our nurses in terms of capacity building them, in terms of training, also to make sure as these young people come to the facilities, they meet health workers who will respond to their needs.